Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majaliwa, wewe ndio Majaliwa.
Mheshimiwa.
Ni nafasi gani? Wewe ni mwajiriwa wa serikali.
Ndio.
Umelisikia hili?
Nisikia.
Umewasikia wananchi?
Nimewasikia.
Na wamesema mimi niondoke na wewe. Haya, toa maelezo yako.
Nianze zoezi la pembejeo, kwa mfano kwenye kugawa namba. Zoezi la kugawa namba unampatia mkulima, maana tulianza kugawa namba kabla pembejeo hazijafika. Zilipofika kila mkulima alikuwa na namba yake. Ila pia kwenye zoezi la uhakiki kuna baadhi ya wakulima hawakuwepo kwenye mfumo. Kwa hiyo tuliotoa namba wale wakulima hawakuwepo. Tukatoa taarifa ngazi ya wilaya, wakasema wakulima inabidi warudiwe tena kuhakikiwa ambao wale wapo kwenye daftari. Na sababu ya kufanya hivyo, waliogopa kwamba ukimchukua mkulima ambaye hayupo kwenye daftari anaweza kuleta taarifa ambazo sio sahihi. Haya, tukatangaza hivyo, wakulima wengi walikuwepo. Alipofanya hivyo, tukatuma tena majina, namba zikarudi. Mwenge B aliyosema wakulima wengi hawakuwepo kwenye daftari. Nikawaambia kwamba mimi nilielekezwa kwamba wakulima wa kuhakikiwa ni wale ambao wapo kwenye daftari. Kwa hiyo sababu nyinyi hampo, cha kufanya andikeni, nende kwa mtendaji awaandikie barua ya uthibitisho ipitie kwangu nipeleke kwa mratibu wa korosho. Likafanyika hilo na namba zao zikarudi na wakapata pembejeo. Swala la mkulima kwenda chama cha msingi kuchukuliwa dawa ile inatokea. Ile kinachofanyika, tunawasiliana na watu wa bodi, wale wanatuambia hiyo dawa iko sehemu fulani, tunamwandikia ile barua, mkulima anaenda kule, ile AMCOS inamhudumia, inampa mgao wake ambao amegawiwa. Changamoto
Ngoja, ngoja, ngoja Majaliwa. Maelekezo ya ugawaji wa pembejeo, mkulima anapata pembejeo wapi?
kwenye chama cha msingi
Kilichoko wapi? Kwenye kwa mfano Mwenge, chama chao cha msingi kiko wapi?
husika. Mwenge ziko mbili, kuna Mwenge na Mwenge B.
Ndazijua.
Yote vyama vipo.
Kote kuna vyama, kila mmoja apate kwake.
Hapana, ilikuwa ndani ya kata.
Ndani ya kata vipi? Sasa kuna vijiji, nikusema kila mwanakijiji anapata wapi?
Ilipokuwa ukipewa namba ulikuwa unaruhusiwa kuchukua dawa ndani ya kata mara ya kwanza.
Namba anatoa nani?
Namba nilikuwa natoa mimi.
Wewe ndio unatoa namba. Mwananchi sana anajisajili kwenye simu, alafu anapata majibu yake kwenye simu, ndio namba yake hiyo.
Ndio. Namba ambayo watu wa bodi walileta.
Mkulima kwanza anakwenda kwa mtendaji wa kijiji ambako kuna daftari.
Ndio.
Wewe ni mtendaji wa kijiji, afisa kilimo wa ngazi gani?
Maana ni afisa kilimo wa kata.
Mtendaji wa kijiji anawajua wakulima kwenye kijiji chake na anawasajili, na kila mmoja anasajili kwenye mfumo wake na anapewa majibu yeye na namba yake.
Ndio.
Kwa namba ya mkulima ni siri. Wewe kwa nini uliwaagiza wakuletee namba wewe?
Sikuagiza waniletee, ila watu wa bodi ya korosho na TAVECO walitoa hizo namba walinipa mimi.
Wao sasa kwa nini upewe wewe?
Sijajua wao
Wao watakiwa wapeleke kiwango cha pembejeo chama cha msingi ambacho kiko kwenye kijiji hicho. Kila mmoja atakwenda pale na namba yake na atahakikiwa kielektroniki. Wewe afisa kilimo ulienda kufanya nini pale?
sikwenda, namba walizileta, naamini kwa Tandahimba kila sehemu walitoa.
Haya, niambie kwa nini wananchi wanakulalamikia wewe?
Sijajua.
Haya, sasa malalamiko ni mengi ya Majaliwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si una kamanda TAKUKURU? Hebu alifuatilie hili. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU wewe na huyu kamanda TAKUKURU, fuatilia hili. Nini anasema huyu? Nini wanasema wananchi? Kosa liko wapi? Lakini zingatia mfumo wetu wa serikali ambao Hauwezi kuona namba ya mkulima mtu mwingine kwa sababu hiyo hiyo ambayo Manjavila na wao anaisema anapata yeye majina namba yeye. Hii inaweza kapelekea wizi, na kwa sababu waziri alitambulisha mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo wewe utapata kuhojiwa vizuri zaidi na kamanda TAKUKURU na mzee Alhaji Mufti Alhaji yule atatoa maelezo na wengine watatoa maelezo kwa kamanda TAKUKURU, alafu angalie hiyo kauli ya mimi niondoke na wewe, basi kamanda TAKUKURU ataamua ufanyiwe nini. Kama una makosa atakuacha, lakini kama ulifanya manjavila mengine utaondoka na yeye. Tandahimba oye! Mimi nashukuru sana nilitoa nafasi ya kuyasikia haya, na ili mradi Alhaji alipokuja hapa alianza kumtaja mtendaji wetu mkuu wa wilaya kwenye eneo hili, lazima lizingatiwe. Kwenye utambulisho wangu nimesema Tandahimba ndio wilaya inayotegemewa kwa uzalishaji mkubwa wa korosho nchini, na ni korosho bora. Hakuna korosho bora bila ya dawa. Pembejeo dawa ziko za unga, ziko za maji, zote zinahitajika. Na Wizara ya Kilimo imeweka utaratibu mzuri wa kuwafikia wakulima. Mama ana ekari 10 amesajili ana ekari 10, na mahitaji ya dawa ekari 10 lazima yapatikane, na bodi imeshaagiza pembejeo ya kiwango hicho cha wakulima waliojisajili na wanajulikana mpaka wizarani. Mimi nilichojifunza hapa ni kwamba nyie viongozi wenye dhamana kwenye mamlaka zenu mko mbali na hawa wakulima, kwa sababu kama ingekuwa mnakwenda mara kwa mara, sio tu kwa kupitia mikutano mikuu. Mkutano mkuu kwa mwaka mara ngapi? Mara moja. Mara moja haitoshi kuwafikia watu wote. Kwa hiyo malalamiko haya utakuta watu hawaelewi, watu hawajui nini kinaendelea. Na ndio kwa sababu mama anasema kuna watu wenu huko wanawaangusha, na wewe umesema tunawaangusha. Sasa kumbe nyinyi mnatuangusha, wote mnatuangusha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya yanapotokea Tandahimba kama eneo la wazalishaji wakuu, yanaangusha uzalishaji wa zao la korosho nchini. Hizi wilaya nyingine hizi sisi tunalima huko kama vile kuongeza nguvu tu, lakini Tandahimba ndio hasa kitovu cha wakulima wazalishaji, na ni watu wanalima kama utamaduni, lakini ni watu ambao wanalima kama uchumi, na watu wanalima zao la korosho kama sehemu ya maisha yao. Nataka niwaambie muendelee kuiamini serikali yenu, na mimi namkabidhi mkuu wa wilaya aanze kukaa na chama kikuu cha TANECU waeleze mpango wao. Mwenyekiti anasema pembejeo ziko AMCOS, mama analalamika hana pembejeo. Zile ni za nani? Na kwa nini ziko hapo siku zote? Na kwa nini leo mwezi wa 8 tunatarajia kufungua msimu mwezi wa 9, mkulima hajapuliza na pembejeo zimekaa pale, kwa nini ziko pale? Na mama anasema kila siku usiku matoyo yanakatiza. Pembejeo mnatoa hapa, mnavusha mto Ruvuma. Pembejeo imekuwa biashara ya wachache mlioko madarakani. Tatizo lake tukivaa suti wanasema hela zetu, tukiwa na vitambi wanasema kitambi chetu. Kwa hiyo mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilichukulia serious swala mkulima na pembejeo ambalo rais wetu aliweka mpaka ruzuku ya bilioni 50 ili pembejeo zitoshe, ni muhimu zikatosha. Na ili mradi huko Tandahimba, hapa Tandahimba swala la kilimo cha korosho ndio jambo moto, jambo la kwanza la kulitumikia hilo. La pili ilikuwa ni maji. Haya yote yashafanywa kazi na serikali. Wananchi, serikali yenu imeyafanyia kazi matatizo makubwa mawili: kilimo cha korosho, pembejeo hizo na masoko yake, lakini maji. Haya ndio matatizo makubwa Tandahimba unatakiwa kutegemea kuyasikia.
Serikali yenu ya awamu ya sita imetafuta majibu. Serikali hii inayowapenda imetafuta majibu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo, na ndio kwa sababu mimi niko hapa nampa maelekezo mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya usikae ofisini wewe kila siku. Una gari? Ilipo gari? Ndio, hata kama una mkurugenzi ana magari mengi pale. Chanja mbuga, nenda wila vijijini, kutana wananchi, na unapokwenda tembea na wakuu wa idara. Na wewe unajua Tandahimba mambo makubwa ni nini, tembea na wakuu wa idara wa mambo hayo, watoe maelezo na usimamie kila siku. Sawa Mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Nimepokea mheshimiwa.
Kaa na TANECU makao makuu iko Tandahimba. Watu wa Tandahimba hawapaswi kugombana. Makao makuu iko Newala. Si Newala, si hapa hapa tu. Waite tu. Wewe mkuu wa wilaya ita, mwenyekiti njoo hapa. Mwenyekiti unakataa kuitwa na mkuu wa wilaya.
Na mimi naishi Tandahimba.
Na unaishi Tandahimba. Tena huyu anakutembelea asubuhi nyumbani. Majibu yapatikane. Maafisa kilimo hawa, huyu mwenyekiti wa TANECU hawezi kuwashughulikia. Wewe una uwezo wa kuwashughulikia. Kwa hiyo wewe ndio shughulika, wewe ndio mwenye mamlaka ya wote hao. Kwa hiyo wananchi, hili nataka tulichukulie serious, na mkuu wa mkoa analisikia hapa, atamfuatilia mkuu wa wilaya kuona kama huku tatizo la uelewa tofauti linapungua. Lile la yule Machakos lile linachukuliwa na TAKUKURU. Nani? Lichapila. Ile ya Lichapila. Anaitwa nani? Machapila. Manjapila. Basi hilo hilo, huyo huyo wa jina hilo. Lile linashughulikiwa na TAKUKURU, lakini hili linahitaji elimu zaidi. Kwa hiyo mkae leo, mimi nikishamaliza ziara yangu jioni, kesho Jumatatu mkutane ili malize hili. Natuletea dosari. Uelewa wa wakulima kwa serikali unakuwa tofauti, kumbe serikali ina mipango zaidi, lakini huku chini kama ulivyosema wewe. Sawa bwana? Haya, asante. Kwa hiyo hili litashughulikiwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wako mzuri sana. Na hiyo uliyosema kwamba afisa kilimo wanatukumbusha. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughulikia hili.